Ya kwanza ya Ligi ya Mabingwa Afrika katika kuwania kufuzu kucheza hatua ya makundi. Young Africans imeifunga CBE kwa goli 1-0, hivyo inahitaji ushindi au sare ya aina yoyote kwenye mchezo wa marudiano Septemba 21, 2024 katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Gerson Msigwa ndani ya Viwanjani.
Kwanza niwapongeze Yanga kwa ushindi wao dhidi ya CBE. Ulikuwa ni ushindi muhimu kuupata ugenini kule nchini Ethiopia. CBE kama wametandikwa kule moja, basi wakija hapa ni magunia. Kwa hiyo mimi nawapongeza Yanga, wamepata ushindi muhimu sana kwa leo. Wana goli lao moja, watapata milioni 5 kwa sababu ni ahadi ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuwapa hamasa timu zetu zinazotuwakilisha kimataifa na hasa kwenye kombe la shirikisho na klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo Yanga nawapongeza sana, nawatakia maandalizi mema kwenye mechi inayofuata. Mimi naamini kile walichotuahidi Yanga cha ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika msimu huu kinakuja. Nawatakia heri pia Simba. Simba nao wana timu nzuri. Unajua tukienda na hizi timu zote zikafika hatua fulani. Mwaka jana tulifika robo finali. Kwa hiyo timu zetu hizi tuliingiza robo finali timu mbili. Timu zetu hizi mbili zikiweza kufanya vizuri zote zikapanda juu, ni sifa kubwa kwa nchi yetu. Sisi hatuna kitu kingine tunachotaka, tunataka timu zifanye vizuri, zitutangaze.
Haya, tuelekee sasa Manyara ambapo klabu ya Fountain Gate inatarajiwa kuialika klabu ya Dodoma Jiji FC katika mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara itakayopigwa kesho katika uwanja wa Tanzanite. Mwanamichezo Marcel Lazaro amesheheni.
Kuelekea mchezo wa hapo kesho, Fountain Gate dhidi ya Dodoma Jiji ambazo zote zimetia kambi hapa mjini Babati. Makocha wa timu hizo akiwemo Mohamed Muya, kocha mkuu wa Fountain Gate FC, pamoja na Mecky Maxime, kocha wa Dodoma Jiji, wameeleza maandalizi yao kuelekea mchezo huo.
Dodoma Jiji wamejiandaa, tunawaheshimu na usajili wao mzuri na walimu wazuri, na sisi pia mashallah tunashukuru Mwenyezi Mungu tumejiandaa vizuri. Silaha yetu kubwa ushirikiano tunaopata kutoka kwa viongozi, wachezaji, kutusikiliza walimu wao. Hiyo ndio silaha ambayo imetuweka mpaka hapa tulipofikia sasa hivi.
Nafikiri kesho tunaelekea kwenye mchezo wetu mwingine ambao mchezo utakuwa mgumu. Tumetoka kucheza mchezo mgumu juzi, tunashukuru Mungu tumeshinda goli moja. Kwa hiyo tunajua kesho mchezo utakuwa mgumu dhidi ya Fountain Gate. Kwa hiyo jana nafikiri tulipumzika, tumekuja leo tumefanya regeneration kidogo ili kuweka miili sawa kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Kutoka hapa mkoani Manyara, mimi ni Marcel Lazaro.
Tuelekee sasa jijini Morogoro ambapo timu ya riadha kanda ya Ngome imetakata katika mashindano ya michezo ya majeshi ya ulinzi na usalama baada ya mwanariadha Alphonce Simbu na Jacqueline Sakilu kuibuka vinara wa half marathon ya kilomita 21. Damali Magai ana undani wa taarifa hii.
Mbio za riadha za kilomita 21 ndio mchezo ambao umehitimisha safari ya mashindano ya michezo ya majeshi ya ulinzi na usalama yanayoendelea hapa mkoani Morogoro, ukihusisha washiriki wa kanda zote saba zinazoshiriki mashindano haya. Timu ya riadha Ngome iking'ara kwa kushika nafasi ya kwanza kwa upande wa wanaume na wanawake, timu ya riadha ya JKT ikishika nafasi ya pili, nafasi ya tatu wanaume ikishikwa na timu ya kanda ya polisi, wakati nafasi ya tatu wanawake ikienda kwa timu ya kanda magereza. Katika mbio hizo Simbu ametumia muda wa saa 1 dakika 2 na sekunde 37, wakati Jacqueline Sakilu akitumia saa 1 na dakika 15. Na hizi ndizo salamu zao kwa wasimamizi wa mchezo wa riadha kwa timu za majeshi.
Kwa kweli wameendelea kuandaa wachezaji na ndio wachezaji wale wale wanaowakilisha nchi kwenye mashindano makubwa ya kimataifa. Kwa hiyo ni jambo zuri na waendelee kutafuta vijana wengine wawape nafasi kwenye majeshi waajiri na ili tuweze kupata timu kubwa.
Mashindano haya yazidi kuendelea hivi na watu waweze kuwa wengi zaidi. Pia tuombe asilimia kubwa vijana wako katika hali ya chini waweze kuwepo katika timu hizi za majeshi ili kuweze kuwa na ushindani mkubwa.
CPO Muhidini Masunzu, mkurugenzi wa mchezo wa riadha katika mashindano haya, anasema mbio hizo zimekuwa na mchuano mkali hasa kwa timu za wanaume.
Kuwa ni mchuano mkali sana kama utaona time zao zilivyoenda. Ukiangalia kiasi gani wachezaji wetu wameimprove, wanaenda time kali, time zinaenda zinawiana na time za kimataifa sasa.
Kutoka Morogoro, Damali Magai, Clouds Viwanjani.
Haya, zaidi ya wanariadha 1,000 wanatarajia kushiriki mbio za hisani za Shycom Alumni Marathon mkoani Shinyanga yenye lengo la kukusanya shilingi milioni 350 na kuchangia damu salama katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga. Salvatore Ntandu kutoka Shinyanga amesheheni undani wa taarifa hii.
Mbio hizo za hisani zinatarajiwa kufanyika Septemba 21 mwaka huu katika uwanja wa CCM Kambarage mkoani hapa, ambapo zaidi ya washiriki 1,000 waliosoma katika chuo hicho wanashiriki ikiwa ni moja ya sehemu ya kurudisha fadhila.
Sisi mwaka 92 ndio tulianzisha wazo hili na ndio tukaunga na wenzetu wote waliomaliza hapa Shycom kwa miaka mbalimbali kwa ajili ya kushikamana kwa pamoja, kukusanya nguvu zetu kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya kuboresha miundombinu ya Shycom.
Tumeandaa kwa lengo kubwa la kwanza ni kuweza kurudisha tabasamu ndani ya chuo cha Shycom, ikiwa ni sehemu pia ya kutoa kama shukrani.
Shija Martin, makamu mkuu wa chuo hicho, anaeleza dhima ya mbio hizo huku anamringi akitaja faida zake.
Hawa Shycom Sports wa Promotion waliliona hili kama wanafunzi waliopita pale, wakaona waje na kitu ambacho kitasaidia katika mbinu.
Kukuta watu ambao wamesoma hapa kwa miaka yote kuanzia 65 mpaka sasa wakaweza kujitafuta hata kama hawakujitafuta wote, na wakaweza kufahamiana kwamba wamesoma Shycom wakiwa na katika ngazi mbalimbali, na kuona kwamba ni vizuri wakarudi kuja kukiona chuo hiki na kutoa ufadhili, ni jambo la kuwapongeza sana.
Kutoka mkoani Shinyanga, Salvatore Ntandu, na hii ni Clouds TV.
Na taarifa hiyo inatupa kibali cha kwenda kuzitazama taarifa za kimataifa. Klabu ya Manchester United imezinduka usingizini baada ya kuipa kipigo cha mabao 3-0 klabu ya Southampton katika mwendelezo wa ligi kuu ya soka nchini England. Mabao ya Manchester United yamewekwa kimiani na Matthijs de Ligt, Marcus Rashford pamoja na Alejandro Garnacho. Mwisho wa taarifa za viwanjani kimataifa ndio mwisho wa Clouds Habari kwa siku hii ya leo. Kwa taarifa zaidi na breaking news, usisite kutembelea mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Kwa niaba ya Harris aliyetuongozea taarifa hizi, Fausta Salakana mkalimani wa lugha ya alama. Jina langu ni Nura Muhammad. Ulale unono.